Lakini vile vile kuheshimiana huko, tunaomba mkaheshimiane, mkaheshimiane sana ili kulinda image ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Lakini malazi, tujali afya zetu, tujali afya zetu. Pamoja na kazi hizi tunazoenda, ndiyo, lakini usiende kujibana. Hasa wa serikali unalala hoteli, hivi ni hoteli au guest au lodge? Lodge 5,000.
Usweke. Usweke.
Wakati huo msajili amekulipa labda laki au 120,000 au 200,000, unaenda kulala 5,000. Hii 95,000 unapeleka wapi? Na hela hazitoshi. Si unaona kina Bakhresa kila siku anaibuka, leo ana product lakini ana hela nyingi, hazitoshi. Wale mliosoma, Chief Accountant atanisaidia hapa. Mimi wakati niko form 1 tulikuwa tunasoma what is money. Ina definition nyingi. Nyingi mno. Money haina definition moja. Nyingi tu. Sasa ukishaelewa hilo lazima uzingatie. Kwa hiyo tuwaombe chonde chonde. Angalau hebu assume umelala lodge, kwa sababu wakati mnaenda lazima tutawapa barua, mkifika kule lazima mfike kwa katibu tawala wa mkoa. Na ukipata shida kule, mtu wa kwanza ni kuijulisha ofisi ya mkuu wa mkoa. Alafu anasema wanatupigia simu, afisa wenu tumemkuta amelala uchochoroni. Umelala uchochoroni ni aibu. Ni aibu. Bahati nzuri huko mikoani sio kama Dar es Salaam au sio kama wapi, unakuta wakati mwingine hoteli nzuri tu, nzuri tu, 30,000, 40,000, toa lala, lala vizuri. Na unafanya kazi katika mazingira magumu. Kwa hiyo inabidi usiku ulale umestarehe. Si unalala mara kunguni, unaamka, sijui unachungulia, ukisikia nje kuna nini umeamka, Hata taarifa ya habari huangalii, unalala kwenye lodge ambayo haina hata TV.
Nakule.
Kumbe kwenye taarifa ya habari wamesema kesho mkuu wa mkoa labda fulani amesema hakuna shughuli kufanyika, wewe unaenda huko polisi wanakukamata, wewe ni nani? Ah, mimi ah. Kwa hiyo lazima mzingatie vitu vya namna hiyo, afya zenu na usalama wenu. Mimi hili jambo huwa nalisema kila wakati. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, ninawaomba tujitahidi kulinda afya zetu, usalama wetu, lakini vile vile siri katika mchakato ule kuanzia wakati ule wa uteuzi, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa tunahusika, na baada ya uteuzi watu wakienda kwenye kampeni tunaenda huko sasa kufuatilia ishu hizo kwa mujibu wa sheria zetu mbili ambazo tunazisimamia. Kwa hiyo mafunzo haya ni muhimu sana, tukayasikiliza, tukaelewa, na pale ambapo hujaelewa vizuri, lazima uulize ili uweze kupata ufafanuzi zaidi. Na katika mpango wa jinsi watu wanavyokwenda tumejitahidi kubalance. Kuna wale wanaofahamu sana tumewaweka, na wale ambao ni wageni ili angalau waende wakajifunze. Lakini kuna wengine tumewapanga kutokana na uzoefu wao na nani yao, tumepanga mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo lakini mafunzo haya ni muhimu sana, na kama mnavyofahamu kuna marekebisho kidogo yametokea kwenye sheria zetu hizi. Kwa hiyo ni vizuri tukayasikiliza tukaelewa, ili tukienda huko, maana tukifika huko tutakutana wadau wa uchaguzi wengi wakiwa viongozi wa vyama vya siasa, lakini vile vile watendaji wa serikali, kwa maana ya wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, waratibu wa uchaguzi wa mkoa. Kwa hiyo wakiwa na maswali kuhusiana na sheria zetu mbili, ili tuwe na wakati mzuri wa kuweza kuwajibu, badala ya kuanza na sisi tena kutoa macho. Sasa ukianza kutoa macho tena inakuwa mzigo, kwamba umeenda alafu anakuuliza hapa kuna moja mbili, alafu na unaanza ngoja nimtafute horo, nimtafute msajili msaidizi, anakuona sasa umekuja kufanya nini. Kwa hiyo ni vizuri tukasikiliza, lakini tukawa tukashirikiana huko tutakapokwenda huko. Lakini vile vile madereva na nyie huwa tunawafanya ni sehemu ya zoezi hili, kwamba unapokuwa na maafisa kule lazima cha kwanza uwasikilize maafisa wanataka nini. Wanapanga ratiba, tunaanza saa 2, wewe unakuja saa 5.
Madereva naomba niwaonye, maafisa wakipanga ratiba, tunaanza saa 2, wewe ukafika saa ngapi? Na maafisa naomba mchukue namba yangu kwa wale ambao hamna. Dereva akileta shida tuwe niambie, huko huko namalizana naye. Hili ni zoezi muhimu, hatuwezi kwenda huko. Mfano, kuna mtu anatoka Arusha anasema anaenda Ngorongoro, anakuambia tuamke saa 2, wewe unakuja saa 5. Wewe usisite, wewe nipigie simu na mula kichwa huko, maana tumeshaanza kupata taarifa madereva nao, mkifika huko mnakuwa na ratiba zenu. Tunategemea mkimaliza jioni lazima mnakaa, mkishatoka field lazima mnakaa wote kwa pamoja, mnafanya recap ya day one na mnapanga wenyewe kwamba kesho tuna nini. Lakini dereva kama kuna tatizo mjulishe afisa, sio asubuhi ndio unaanza kusema unajua sijui na nini jana ilikuwa hivi. Labda hiyo imetokea, labda asubuhi umeenda ndio umekuta labda gari na panchi, lakini ukianza kuleta habari za jana, mimi naomba afisa ripoti kwangu haraka sana, ili tumuone huyo dereva, kwa sababu tumepata uzoefu. Wakienda wakirudi unasikia dereva alikuwa hivi, wakienda wakirudi. Lakini dereva vile vile wewe sio msemaji. Kufika kule unakuwa msemaji, nani amekupa mamlaka hayo? Hapana, tuzingatie maadili, tuzingatie maadili na mambo ya kusema sema. Unasema sema nini? Subiri afisa ulionayo, kama atakuelekeza wewe ndio unatakiwa kufanya, lakini sio wewe uwe ndio mimi nafahamiana naye, unajua zile fomu sisi ofisi ya msajili wote. Sio kazi yako, sio kazi yako. Maana wengine tuna viherehere. Madereva mnanielewa na wafahamu, nilikuwa TO for 5 years. Kwa hiyo hakuna dereva atakayenidanganya. Na mimi furuku nilikuwa nazifahamu. Gari na mafuta lakini nasema haina. Kwa hiyo naomba niwaonye, lakini naomba niwaombe. Lakini na nyie maafisa, misafara unaondoka unaenda kilomita 60 unasema nimesahau kalamu turudi. Unashindwa kuelewa kwamba dereva amepewa mafuta ya limitation.